Siku ya tashreeq ya haji ni tatu. Ni siku ya 11, 12 na siku ya 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Iliitwa tashreeq kwa sababu watu walikuwa wanaweka nyama waliochinja kwa jua. Na kila siku ya ayamu tashreeq anayefanya haj anatupa mawe kwa jamarat, ile kidogo, ile ya katikati na ile kubwa, ambaye inajulikana kama Jamaratul Aqaba. Wakati wa dhuhuri ikiingia anatupa mawe katika kila jamarat, na mawe ni saba zikifuatana. Akitupa kila mawe anasema Allahu Akbar. Anaanza na Jamaratu Sughra ambaye iko karibu na Masjid Khaif. Anatupa mawe halafu anaelekea qibla na anasimama na analeta dua kwa wingi akiinua mkono wake. Halafu anatupa mawe kwa Jamaratul Wusta, halafu anaelekea qibla, analeta dua kwa wingi akiinua mkono wake. Halafu anatupa mawe kwa Jamaratul Aqaba, halafu anaelekea zake na hasimami kuleta dua. Kama haitakuwa rahisi kusimama baina jamarat kuleta dua kwa wingi, anasimama kwa kadri ambaye inawezekana kuleta dua ili kufuata hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye watu wengi wameacha. Na yeyote atakayemaliza kutupa mawe katika siku ya 12 ya Dhulhijja akona khiari. Imma akitaka atabaki mpaka siku ya 13 ya Dhulhijja na kutupa mawe katika jamarat wakati wa dhuhuri, na akitaka anaweza toka Mina kabla ya jua kuchomoza hiyo siku. Na kubaki mpaka siku ya 13 ni bora kwa sababu hivyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Allah amesema, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Na mwenye anafanya haj akitoka Mina na amemaliza amali ya haji yote na anataka kurejea nchi yake, hatoki Maka mpaka afanye tawafu wada. Na hii tawaf yafaa iwe ni tawaf ya mwisho anayofanya akiwa Maka, na haifai kubaki Maka wala kufanya kitu kingine baada ya tawaf ya mwisho, isipokuwa vitu ambazo zinahusiana na safari yake ya kurudi nyumbani. Na akijishughulisha na kitu kingine inafaa afanye tena tawaf ili tawaf iwe kitu ya mwisho atakayefanya Maka. Ibn Abbas radhiallahu anhum amesema watu wakimaliza haj walikuwa wanarudi kwao mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu wasirudi kwao mpaka wafanye tawafu ya mwisho halafu ndo warudi kwao.